Ikiwa kama wanaweza sema namna hiyo, amini usiamini, watakuwa wamebaki na kelele na Ruto yao. Kama Ruto alikuwa obtained by watu wachache ambao wanajitafutia na matumbo zao, ole wake, kwa sababu itabidi waende wadayane huko nje. Hii mambo ambayo hatujui, hatuwezi andamana naye. Na ukweli wa mambo kwamba ni kuingia, ataingia either kwa nguvu ama Salama ndugu wasikilizaji, ni jambo la maana leo, ni siku njema leo. Nimeamua wacha niwaguzie kidogo kuhusu mambo ya NDC ya ODM. Mimi ni member wa ODM na mimi nataka kuambia kama itakuja tarehe 27 mwezi wa tatu tukataka kufanya mambo ya NDC, amini usiamini, amini usiamini, tuta make sure kwamba Sifuna ameremain hapo na hakutakuwa na matatizo, na tuta make sure kwamba tumeweka leader, kiongozi anayefaa, ule ambaye atamani vitu ambaye asifai, ule ambaye atatupeleka kwenda kutuuza, kwa sababu ODM ni chama kikubwa, ni chama ambaye kinaheshimika East and Central Africa, lakini sasa imekuwa ya abracadabra. Kama jana niliona hata Mheshimiwa Anyang' Nyong'o akiwa ametamka akamsema, wewe Mheshimiwa Oburu, wacha kutoa vitu zako kwa akili zako. Wewe unasema kwamba unatamani kuwa deputy president. Huu ni nani ambaye amekwambia? Hii ni chama cha watu wengi, si chama chako cha family. This is not Oginga family. No. Hii ni chama cha watu wa Kenya. Kwa hivyo tafadhali, ile kitu ambayo iliyoko ningependa kuambia kwamba msiwe na shaka, nina uhakika kwamba come 27th of March next month we will make sure kwamba Mheshimiwa Sifuna ameremain kama spokesman kama vile alivyo, kwa sababu hata Raila alisema kwamba usijaribu kutoka hapo na ukae hapo, na tuna uhakika kwamba atakaa pale na atamake chama iende vizuri, na nadhania mpaka hapo tumefika, mumeona kwamba chama cha ODM watu weko na Sifuna. Watu wachache ambao wanaipiga nduru ndio wameenda hapo, wale ambao wanatafutia matumbo, wanataka si power, si ni power ya uji power ama ni power ina gani, lakini hao tunawapatia basi, wacha waongee, kwa sababu katika that 7 ya katiba ya Kenya ina uruhusu kila mtu aongee, uji express. Kwa hivyo sasa we wacha Mheshimiwa Oburu aji express, lakini reality utaiona tarehe 27 ndio uone nini. Na mpaka hapo sasa mmeanza kuona dalili, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Mmeona mawingu, mkaelewa kwamba ODM ni nani eko na ODM. Na ile ODM ya Raila ni lazima iwe na tear gas, kwa sababu hiyo ndio chanzo chetu na tunakuanga naye. Ile ambayo unaona haina tear gas, mambo ni abracadabra hizo zingine, unaelewa kwamba hiyo sio hiyo. Au tunawajua na matendo yao. Asante, Mungu awabariki na ape uwezo.
Nganga, kabla umalize, wadhania kwamba Sifuna ataruhusiwa kuingia pale na watu wake ambao wamejitenga na ODMB? Sasa pale kutakuwa na ODMA ambayo ni ya kina Oburu, alafu kuna ODMB ambayo iko na kina Sifuna, kina Babu Owino, Caleb Amisi na wengine. Na pia swali la pili, kuna fununu kwamba huenda chama cha ODM ishaunga, Mheshimiwa Ruto ashanunua kile chama, labda tutarajie nini hiyo siku, ama chama itarudi kwa mwananchi? Manake Babu Owino pia tulimsikia kule Kisii akisema kwamba wenye chama ndio tumebaki na wao, wale tu wako kule ni wale ambao chama tu wako hapo tu kama mazombi.
Na ningependa uelewe kwamba all documents of parties, machama zote hizo documents za hizo machama inakaanga na Secretary General. Uelewe hivyo. Neno la pili, mwenye kualika na kuitana katika mkutano na hizo mambo ambayo anakaifanya ni lazima awe ni Secretary General. Hii ni story ambayo wako naye, amini usiamini. Ikiwa kama wanaweza sema namna hiyo, amini usiamini, watakuwa wamebaki na kelele na Ruto yao. Kama Ruto alikuwa obtained by watu wachache ambao wanajitafutia na matumbo zao, ole wake, kwa sababu itabidi waende wadayane huko nje. Hii mambo ambayo hatujui, hatuwezi andamana naye. Na ukweli wa mambo kwamba ni kuingia, ataingia either kwa nguvu ama kwa chochote kile, kwa sababu hakuna njia ambayo anaweza kumzuia. Ule ni mwanachama na ni one of life members wa ODM. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo iliyoko, na hakikishia ukweli, msitie shaka, hiyo siku ikifika mtajionea na macho ya nyama, kama vile tuliwaonyesha tulipoenda Kitengela na tukaenda huko kunaitwa Kakamega. Hivyo hivyo tu ndivyo mambo itakavyokuwa. Asanteni.
Na tuwe pamoja naye.
Kuna hiyo swali, Nganga, hujajibu. Wale ambao wanasema chama ishachukuliwa, ni kidogo tu ndo chama sasa ichukuliwe kabisa. Utawaambia vipi? Na labda pia Mheshimiwa Rais Ruto utamwambia vipi? Manake alisema kwamba hatakubali chama isambaratike kwa mikono yake, manake yeye pia alikuwa mmoja wa wale founder member wa ODM.
Jambo la kwanza ningekuambia mwanangu ni kwamba hauwezi kuwa memba ya chama mbili. Huwezi kuwa, hata yeye mwenyewe anajua huwezi kuwa chama memba katika sheria, huwezi kuwa memba wa chama mbili. Kwa hivyo kama yeye mwenyewe ni memba wa ODM, basi angestahili kuwa ni president na chama cha ODM. Hiyo ni ya kwanza. Neno la pili, unastahili uelewe kwamba hakuna mtu anaweza dai kwamba chama kimeuzwa na Secretary General ana habari kama chama kimeuzwa. Hiyo ni ya pili. Neno la tatu uelewe ni kwamba hakuna mtu wowote ambaye tumeshakubaliana naye tukae naye mpaka tufike wakati wa election. Raila aliweka signature asaidie, aliweka signature na tukakubaliana naye na chama cha ODM tukae tukishirikiana na chama na Kenya Kwanza, Alliance ya Kenya Kwanza mpaka tarehe 7 mwezi wa 3 2026, na ni next week.